Vingi vimegombea. Kwa hiyo kila mtu anakuja na sera zake. Sisi CCM tuna ilani yetu ambayo imeshaanza kutekelezwa na wenye viti wetu wa mitaa. Mwaka 2024 mmechagua wenye viti wa serikali za mitaa, wameshaanza kufanya kazi, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akipenda tutachaguliwa sisi, na sisi tunaenda kuungana nao kwa ajili ya kufanya kazi. Niwaombe mchague watu ambao kesho na kesho kutwa wanaonekana na wapo.
Sana. Kweli mama.
Hivi vyama vingine ambavyo mnaviona vimezuka na vinazunguka hapa, mimi nawaambia tarehe 29 ndio mwisho. Na ndio maana mimi nilikuja huku, tulifanya vikao na mheshimiwa diwani, nikasema hivi tarehe 29 kitabaki chama hiki na ndicho kitaenda kuangalia wananchi wake wameahidi kitu gani.
Kimoja. Sana mama.
Tumeahidi maji, maji yatakuwepo. Tumeahidi barabara, barabara zitakuwepo.
Sana.
Tumeahidi mikopo, mikopo itakuwepo. Na hizo taa tulizoongezea itakuwepo.
Sana. Sana mama.
Lakini vyama vingine ambavyo mtu anakuwa muda mrefu kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025 hajajua kama atagombea ubunge. Ikifika tarehe 2025 mwezi wa 6 bunge limevunjwa, sasa ndio anaanza kutafuta chama cha kufanya nini, cha kwenda kugombea. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vyama sasa hivi watu wanavifananisha kama vile usafiri, kwamba mimi nitachukua basi au nitapanda treni au nitapanda. Tuangalie na tutumie akili, pamoja na kwamba tunapenda maendeleo, lakini tutumie akili zetu. Tuangalie huyu mtu kweli anatuambia ni sawa. Kuna watu wengine wamekaa bungeni miaka 5 na wanajua Bonyokwa. Bonyokwa ya leo sio Bonyokwa ya jana. Tukubaliane hapo, kweli sio kweli? Tuna maendeleo ambayo yapo, lakini hata kama hajafikia 100%, lakini yapo, yanaonekana. Na hao watu ambao wanakuja huku kugombea walikuwepo tangu 2020, tuko nao bungeni, lakini hawajawahi kuona kama Bonyokwa ina matatizo. Lakini kwenye kugombea sasa hivi mtu anakuja, Bonyokwa haina barabara, Bonyokwa haina maji, lakini wewe si ulikuwepo huko vitu ambavyo vinaombwa? Mbona hujawahi kuja hata siku moja, au hujawahi kuchangia hata bungeni siku moja? Kwa sababu mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachangia Tanzania nzima, anachagua.
Sana.
Sasa wewe kama unakaa jimbo la Segerea, umekaa miaka yako 5, umeona kuna matatizo 1 2 3, hujawahi kusema kwamba huku kuna matatizo, lakini baada ya kuvunja bunge ndio umeona kwamba huku kuna matatizo. Jamani wananchi, kweli vyama, nchi yetu ni ya kidemokrasia na haikatazwi mtu yoyote kugombea.